Karibu sana. Umesema umetokea Magomeni?
Magomeni Mikumi pale chini.
Sawa, sawa. Friji lenyewe ndo hili hapa.
Okay.
Lina nisumbua maeneo ya kuelevate huku. Naona bwana. Umeoa hivi?
Ah, bado sijaoa.
Hujaoa.
Eh.
Yaani haya mambo ya wanawake haya bwana.
Lakini kwa ushaitumia kuchomeka labda kuzima na kuwasha?
Ya maana yake ukiwasha kule si inabidi liungurume huku.
Ndio.
Alafu likiunguruma ndo lianze huku kuleta ubaridi.
Ndio. Ah, okay.
Mm.
Ah, okay.
Umesema hujaoa?
Sijaoa.
Hey, nakwambia ni uwe makini na mambo ya kuoa haya. Yaani kama unaoa inabidi at least uwe umeshamchunguza mtu kwa undani sana.
Sawa sawa.
Mambo ya ndoa haya acha tu kwa kweli.
Mambo ya ndoa ni. Lakini nilikuwa nataka kuuliza kitu kimoja.
Mm.
Maji ukiweka huwa yanapata baridi?
Yanapata ubaridi. Kwa hiyo una mpango wa kuoa mwaka gani?
Ah, bado kidogo bro.
Hey, yani nikwambie kitu, kama unataka kuoa bora uwe makini sana. Yaani wanawake wa saizi wote yani wamekuwa ni wasumbufu. Yaani tena bora hata uwe una kazi maalum kabisa. Ah, mambo ya wanawake haya bana.
Alafu kuna kitu kimoja huwa mnatumia sana kuacha, mnaliacha oni sana ili friji.
Yaani kwanza huyo mwanaume ambaye alikuwa ana cheat naye alikuwa anakuja hapo, akija anapiga honi tu, akipiga honi yeye anatoka huko.
Ah, okay.
Lakini unakuta kwa mfano ndoa tena bora hata ndoa ya Kiislamu. Ndoa ya Kiislamu kwamba unaweza ukamuongeza hata mwanamke mwingine. Za Kikristo inakuwa ni kama mkataba kabisa.
Sawa sawa.
Mm. Yaani friji langu linasumbua sana.
Sasa hili inabidi kuibadilisha hii compressor iwekwe mpya kwa sababu hapa tuseme nianze
Compressor ikibadilishwa ndio. Unaona kama hivi friji unaweza ukabadilisha, lakini ndoa ya Kikristo ukishakosea umekosea. Yaani kama ndo umeshaingia kwenye ndoa humo umekosea, yani ndo kwa area.
ila hii compressor inatakiwa ibadilishwe kwa sababu ikishabadilishwa hii compressor
Huwezi kubadilisha. Yaani mke kama umemkosea mke huwezi kubadilisha yani. Huwezi kubadilisha. Yaani kama ndo umechukua zimamoto ni kuzimika. Yaani inabidi uzime kabisa mpaka uwe majivu.
lakini masuala tunazungumzia hii compressor nataka tuitoe.
Mambo ya friji.
Hii kwanza kitu
Wewe umetembea na compressor nyingine?
yani hapa nataka nikupe maelekezo ya compressor, uje ofisini pale uilete hii friji,
Panakuaga na vijana wengine.
tafute keli.
Kama panakuaga na vijana wengine, nafikiri natakiwa kuja pia kuwaeleza kuhusu umuhimu wa kuwa makini kabla hawajaoa. Yaani yafaa kama kabla hujaoa mtu umchunguze sana.
Ah, sawa, lakini nilikuwa nasemaje? Nisikilize basi kwanza. Nilikuwa naomba
Tatizo na wewe hutaki kunisikiliza. Wewe unajua ndoa inavyosumbua. Ulishawahi kukaa kwenye ndoa inayosumbua? Yaani bora mwathirika wa ukimwi anaishi kwa matumaini, lakini mwathirika wa ndoa anakufa kwa kujuta.
tufanye kitu kimoja. Kwanza rekebisha mambo yako ya ndoa kwanza yakae sawa. Ukishakuwa sawa kwenye ndoa yako utanipigia simu je kurekebisha friji. Maana ukishakuwa sawa na maana friji nayo itakuwa sawa, utarekebisha. Sababu inaonekana una stress za ndoa.
Lakini mimi nilikuwa naweka tu kama chombezo mambo ya ndoa. Kwani wewe ulishawahi kukaa kwenye ndoa?
Sijawahi.
Kama hujawahi kukaa, yani usijaribu kabisa. Yaani bora ukabaki hivyo hivyo single, usijaribu kuingia kwenye ndoa.
Basi maliza masuala ya ndoa, tutarekebisha friji, sawa? Tutaweka sawa. Naona basi sawa, ngoja mimi niwahi. Naona uko sawa.
Yaani niko sawa.
Hauko sawa kwa sababu ungekuwa uko sawa mimi ningefanya kazi yangu.
Sawa.
Lakini inaonekana wewe una mambo ya ndoa kichwani.
Sawa, sawa.
Sawa. Mimi naenda bro.
Sawa.
Haya.
Kwa hiyo mambo ya ndoa inatakiwa uwe nayo makini sana.
Siku nyingine tutazungumza.